Ari ya wachezaji ikoje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Namungo? Kama inavyoonekana kila siku mambo yanakuwa ndivyo sivyo, natengeneza nafasi inakuwa hivi. Kwa upande wa kesho, mmejiandaa vipi kuelekea mchezo huu?
Kuelekea mchezo wa kesho, wachezaji wote wana hali kutokana na matokeo ya mechi iliyopita. Tulipoteza mfululizo, mechi iliyopita tumepata sare, kwetu imetuongezea kitu. Tulikuwa na morali iliyo chini, pointi moja imetuongezea kitu. Na hali ya kuelekea mchezo wa kesho, kila mtu anahitaji tupate matokeo. Tumejiandaa vizuri, mwalimu amerekebisha yale tuliyokosea mchezo uliopita. Inshallah kesho tutafanya vizuri.
Labda mabadiliko ya benchi la ufundi ni nini limeongezea morali yenu kuweza kupata matokeo, lakini kwa sababu umekuwa katika kikosi cha Ruvu Shooting umefundishwa na Mkwasa, umekuwa unafundishwa na Makata sasa hivi, nadhani nini kimeongezeka?
Kikubwa mwalimu kaja katuboost tu kwenye hali ya morali, kaongeza vitu vyake. In short, kila binadamu, kila mwalimu ana type yake ya ufundishaji. Kaongeza vitu vyake, tumejaribu kuvifata. Ndio hivyo unavyoona sasa hivi timu kidogo inaonekana imebadilika. Sio kwamba mwalimu aliyotoka alikuwa mbaya, huyu bora sana, hapana. Ila tu kila mwalimu ana type yake ya ufundishaji na sisi tuna njia ya upokeaji. Kwa hiyo tumepokea mafundisho yake, tuna imani atatuvukisha hapa tulipokwama.
Mwalimu ni sehemu ya kuwasilisha mbinu zake na huwa mnaenda kuzitekeleza uwanjani. Labda katika hii michezo iliyosalia, sawa, mtapambana vipi kuhakikisha basi nyinyi kama wachezaji ama unaongea nini na wachezaji kuweza kuhakikisha basi mnapata matokeo ambayo yawatawatoa kule mkiani kuja katika nafasi za juu?
Kwanza kabisa wanachosisitiza inabidi tuanze kulinda brandi zetu sisi, yake na pamoja na brandi ya timu. Kwenye kulifanikisha hilo, lazima timu tuisaidie kupata matokeo ili sisi sote tuwe salama, kuanzia wachezaji, mwalimu na timu pia. Kwa hiyo tupo pamoja wachezaji na mwalimu kuipambania timu ili tuweze kutoka huku tuliko. Hakumfurahishi mtu yoyote, haiwafurahishi mashabiki, wachezaji, viongozi na walimu pia. Kwa hiyo tunapambana kutoka hapa tulipo.
Ruvu Shooting amekuwa akililalamikia. Ukiwa kama mchezaji katika eneo hilo, wewe unajisikiaje mwalimu anapolalamikia kila siku katika eneo ambalo wewe unalichezea?
Kifupi hainifurahishi hata mimi. Na ndio maana hata mwalimu alipoondoka yule baada ya kujiuzulu, mimi pia iliniumiza sababu niliona katika watu ambao wamesababisha lile jambo kutokea ni mimi ni mmoja wapo, sababu timu haifungi na mimi ni mshambuliaji na mechi nyingi na goli mbili. Mimi mwenyewe hainifurahishi, najitahidi kupambana ili fomu yangu irudi nilioanza nayo, niende kuisaidia timu yangu.